Watu wako hawakuambiangi ukweli, wanakwambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi, wanakwambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Mimi nataka Bwana Rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe, kwa sababu hao wakora wamekudanganya ukafinya payslip ya Mkenya, and that's why you see Kenyans are bitter with you, my Mheshimiwa Rais.
Salasya, wewe sasa, wewe uko na kazi, hawa watu wamekuajiri kazi, alafu wewe hutaki hawa hata na wao wapate kazi. Hiyo ni ungwana kweli? Hata wengine ambao mnasikia wanalalamika hapa mambo ya SHA ni kwa sababu leo wanalipa zaidi kuliko vile walikuwa wanalipa. Sasa badala ya kujitetea kusema mimi sitaki kulipa ile mimi nalipa, anaanza kusema raia wamekataa. Raia ulikutana nao wapi wakakataa? Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini. Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu.
The leadership of the two parties, they have never come to tell us what they are doing, where they are taking us. That is not the way to lead people. I therefore want clarity on the way we are going to partner in the politics of Kenya.
You are supposed to know. Wewe wacha hizo. Ama namna gani? Si ndio? Si huyu ni kiongozi? Sasa chief whip ya serikali Kenya mzima ndio huyu.